Ukishamaliza utasikia ulikuwa unaongea nini.
Hiyo picha zinaonyesha hapo ndani. Siwezi ongea.
Kwa nini hauwezi ongea sasa?
Hmm?
Sasa umuhimu wa hii kitu ni nini, ndugu yangu lakini? Eh? Unaweza eleza Wakenya jambo gani ama unaweza nieleza nini umuhimu wa kuchana hii vitu? Naona rafiki yako wachani.
Hizi vitu zinapoteza usingizi na stress.
Yes. Sasa unapoteza usingizi ndio ufanye kazi gani? Wewe ni watchman.
Kuchangamka tu.
Changamka tu kushinda umekaa mtaa. Eh. Wakenya, we ndugu yangu utaongea jambo gani kuhusiana na hii maneno?
Ni maneno. Ni maneno hii vitu inapoteza watu.
Ehe.
Hizi vitu zinapoteza watu, hata mimi na hiyo ni ukweli, lakini ndio maana nasema watu, mtu hajaitumia hizi vitu asiaitumia.
Kabisa.
Eh, hata asione hata kwa mwingine anatumia hata atumie. Juu hata mimi mwenyewe natamani kuachana na hizi vitu, lakini ni ngumu.
Na hivyo tuseme hivyo utakula ugali kweli usiku?
Hapana.
Hadi ya kesho yake. Hiyo ni kutesa mwili. Na kesho ukitiwa kwa mfano kazi, utasema uko na usingizi, utaenda chapa job kweli?
Naenda nichape.
Utachapa aje?
Utachapa kweli na utakuwa na usingizi.
Nitachapa. Kwa hiyo nadhani mimi sijawahi enda kazi kama nachana hizi.
Ama utaenda kuongezea ingine tena, utafanya kazi ya watu vibaya.
Nitafanya.
Sasa sisi tunaelimisha Wakenya wale vijana kama nyinyi, we ni rika yetu. Hizi vitu hizi tuachane nazo, hakuna umuhimu wa kushinda ukichana chana vitu kama hizi, hakuna kitu inakusaidia kwa mwili, ndugu yangu, si ni kweli? Eh, sasa mimi nataka utafute njia jinsi hii pesa yenye unatumianga ukinunua hii kitu utumie kufanya jambo fulani, kununulia mtoto kitabu, kununua shati yako ama hata slippers ya mguu. Hivyo tutakuwa tunasaidiana ama namna gani? Utaongea jambo gani? Ni kweli?
Haya.
So uko tayari kuachana na hii vitu kabisa? Sawa, mi nashukuru kwa wakati wako. Naitwa J Alex Anango. Sawa sawa.